Kumekuwa na mkutano wa kidharura ya kamati ambayo inaitwa kamati kuu ya chama chetu, yani Central Committee, ambaye imejadiliana swala nyeti ambaye inahusu chama wakati huu wa uteuzi wa wale ambao watagombea viti katika tikiti ya chama chetu. Vile mnavyojua, jana tulikuwa na mkutano na tume ya uchaguzi. Tulijadiliana juu ya ratiba ya kufanya uteuzi, na leo hii asubuhi tumepata waraka kutoka kwa tume ambaye imetueleza vile tupange hiyo uteuzi, na kwa hivyo tumehairisha yale mpango ambayo tulikuwa tumekuwa nazo badala ya kuanza uteuzi kesho Jumamosi tarehe 8. Sasa hiyo harakati itaanza wakati wa tarehe 13, yani Alhamisi juma ijayo, na itaendelea mpaka tarehe 24, 25 mwezi huu. Tungependa kuhimiza wafuasi wote wa chama chetu cha Chungwa wakati huu wa uteuzi kujiandae kwa njia ya amani, njia ya utulivu na kuangalia yale yote mikakati ambayo tumeweka kama chama. Wale ambao wameteuliwa kama wasimamizi wa uchaguzi vilevile wameambiwa mpaka wawe watu ambao watafanya uchaguzi kwa njia ya uwazi ambaye hakuna shida lolote. Tumehisi ya kwamba kuna wengine ambao wana hofu ati labda wengine watapendelea upande huu au upande ule wengine. Ningependa kuhakikishia kila mtu ati ODM haina watu ambayo wanapendwa au wale ambao wametengwa ati mpaka ndio watapewa tikiti. Sisi tutategemea wanachama wetu ndio wana jukumu ya kuteua wale ambayo watabeba bendera letu katika uchaguzi ujao. Kwa hivyo ikiwa kama kuna mahali ambaye kumekuwa na hitilafu, kumekuwa na upendeleo, hiyo tutafutilia mbali na tutarudia, na wale ambao watahusika watachukuliwa hatua ya kinidhamu. Tumesema vile vile hatutaki kuona fujo na ghasia wakati huu. Hatutaki kuona kama kuna ubaguzi kwa msingi ya ukabila au kwa msingi ya jinsia. Tunataka kuona kwamba kina mama wetu wamepewa fursa ya kushiriki katika uteuzi huu bila vitisho vyovyote. Yule ambaye anatisha mama au mlemavu atachukuliwa hatua ya kinidhamu na atatolewa katika orodha ya wale ambaye wanawania tikiti ya chama chetu. Hiyo hapo hakuna kitu ambayo inaitwa kimombo compromise. There will be no compromise in that regard. Kwa hivyo wanachama wetu wasiwe na hofu ati yo mfuasi wa fulani ndiye amewekwa hapa, mfuasi wa fulani ndiye amewekwa hapa. Kila mmoja ni mwanachama wetu. Wengine wanaanza kuharahara, uchaguzi hujafanyika, hata wanaanza kusema imeibiwa. Imeibiwa namna gani na haijafanyika? Wale ni watu ambao ni waoga, wengine ni waoga. Subiri, kuwa na subira, kama kuna shida tutarekebisha.